Wizara na taasisi za umma zote zinazodaiwa na vyombo vya habari ndani ya serikali yangu zihakiki madeni ya vyombo hivyo na kuhakikisha zinakubaliana na taratibu au wanakubaliana wao na vyombo vya habari utaratibu wa kulipana. Na jambo hili lifanyike si zaidi ya Disemba 24. Tukivuka 25, madeni mengi ya vyombo vya habari yanayolipika yawe yamelipwa. Mimi nitasimamia ndani ya serikali yangu na nyinyi hakikisheni madeni yenu yamekaa vizuri. Nitawasukuma Wizara ya Fedha ambao wamekusanya madeni yote ya serikali wafanye uhakika wa madeni ya vyombo vya habari na yale yanayolipika tuweze kuyalipa. Lakini la pili, vyombo vyote vya habari vitoe kipaumbele basi mtakapokuwa mnalipwa, na nyinyi lipeni wafanyakazi. Lipeni wafanyakazi, wanakaa kipindi hamlipi. Mimi nina mfano kabisa, kakangu mwenyewe alikuwa kwenye chombo kimoja cha habari, anafanya kazi, kodi ya nyumba nilipe mimi, matumizi yake nilipe mimi, usafiri wake nimpe mimi. Nikastahimili miezi 6 7 na kaambia, wewe hupewi mshahara, unaharibu fedha. Akaniambia hatujalipwa kabisa kabisa kabisa. Katafuta wenziwe nikawauliza, hivi mnalipwa mshahara hamlipwi? Akasema hatulipwi. Suluhu kasema kweli hatulipwi. Nikamwambia sikiliza wewe, hebu toka huko njoo huko. Nikamrudisha nyumbani, nikamtafutia cha kwake, nikampa, weka hapa sasa angalia. Kwa hiyo hamlipi wale wenye vyombo vya habari, lipeni jinsi mtakavyolipwa na nyinyi lipeni wafanyakazi wenu. Lakini lile la mikataba, unajua unasema mfinyanzi hulia magaeni. Waandishi nyinyi ndio mahodari wa kuandika mashirika yasiyotoa mikataba, mashirika yanayochelewa kulipa mshahara, sijui taasisi zinazochelewa kufanyaje. Nakumbuka mwaka jana nilikuwa na mikopo ya nje imemachua mwezi huo huo, certificate za miradi mikubwa ya ndani zimeletwa mwezi huo huo, mambo mengine gani sijui mwezi huo huo, fedha ya mfadhili hakuna. Ikabidi nitumie makusanyo yangu ndani kuweka sawa madeni kwanza, kusevu jina la nchi, miradi mikubwa isisimame, sijui na lile jingine gani nikalilipa, nikabakiwa na fedha chache. Fedha chache nikasema kwanza nipeleke mishahara ya vyombo vya ulinzi na usalama wasije wakanigeuka. Kwa hiyo nikalipa vyombo vya ulinzi na usalama, nikaendelea kukusanya, nikachelewa mishahara ya serikali kwa siku hii. Magazeti yote yaliandika yote, mshahara wachelewa, mshahara wachelewa. Ingekuwa zama zile isingetokea, mshahara wachelewa siku hii na mwezi mmoja. Sasa niliposikia leo hapa kwamba hamlipwi, hamna mikataba na mmenyamaza kimya, hamsemi, nikasema kweli mfinyanzi anakula kwenye magae. Yeye ni mfinyanzi, anafinyanga vyungu, anauza mwenyewe, anakula kwenye magae. Poleni ndugu zangu. Nadhani mngeamua kusema mabosi wangeshtuka, wangekulipeni. Lakini mmebana kimya. Ndio ile wanasema nini? Ya kwao du, ya wenzao midomo juu. Ndio haya sasa. Kumbe hamlipwi, hamna mikataba. Haya, si tutawasaidia. Jengine, Mheshimiwa Waziri, wizara yako iendelee kuhamasisha ubunifu na teknolojia katika sekta ya habari, kwa sababu enzi tulizonazo hizi hatuwezi kurudi nyuma. Lazima tuendelee na ubunifu na matumizi ya teknolojia. Nilikuwa nasikiliza hapa malalamiko ya VAT kwamba mbali ya yale waliosema kwamba tusidaiwe, lakini nakumbuka nishapokea malalamiko ya VAT kuhusu makaratasi ya magazeti, Yapunguzwe vati, sijui yasitolewe vati, magazeti hayauziki. Magazeti hayauziki kwa sababu wasomaji wamepungua. Tuna magazeti mangapi nchini? Magazeti, vijarida, sijui nini, tele waandishi. Lakini sasa hivi tunasoma kwenye mtandao. Mimi asubuhi nikiamka nishajaziwa magazeti yote ya Tanzania, ya Kenya, ya Uganda na yapitia moja kwa moja moja. Sitakwenda tena kununua gazeti. Sijui kama ofisi yangu inanunua magazeti siku hizi. Maana tukiamka tu wale waandishi wangu wameshajazia magazeti yote kwenye simu. Sasa wasomaji magazeti ya hivi ya makaratasi ya enzi zetu yale wamepungua mno. Kwa biashara ya magazeti nayo, hebu kaeni mtathimini na hilo nalo. Je, muendelee na biashara ya magazeti au mfanyeje? Lakini jengine ni kwamba ile malighafi, makaratasi yale yanatoka kule kwenye vita, ambao sasa hivi hawashughulikii kupeleka makaratasi ya magazeti, wanajishughulikia na mambo yao. Makaratasi mengi yale tunachapisha magazeti nadhani yanatoka Ukraine, ambao sasa hivi wana mambo mengine makubwa zaidi kuliko kusafirisha makaratasi ya magazeti. Hebu jiangalieni tena wale wa biashara ya magazeti, turekebishe kitu gani au tuende vipi ili biashara iendelee kusimama. Lakini jengine niseme tu kwamba mtambue kwamba taarifa sahihi za nchi yetu hii za serikali zinawafikia wananchi. Leo nimefurahi kwamba kumetolewa tuzo hapa na kuna halmashauri zimeshinda kwenye hizo tuzo. Hizi ni halmashauri ambazo wana redio zao za jamii kule na pengine wanapeleka taarifa kule. Taarifa ile ya redio za jamii ikirudia ikirudia, wananchi wanapata kujua. Lakini nimesikia hapa waandishi wa habari za vijijini, nikaa nanong'ona na waziri, namuuliza waandishi wa habari za vijijini, akanambia mwenyekiti wake Melvin Maena. Nikasema Melvin kaenda kijijini lini? Na ukute hata wenziwe wote wako Dar es Salaam, lakini wanajiita waandishi wa habari za vijijini. Nikimwambia nitajie Tanzania na local radio ngapi, hazijui. Kumbe na kwetu Makunduchi ipo, lakini sidhani Melvin kama unaijua. Kwa hiyo muwe kweli waandishi wa habari za vijijini. Utakuta taarifa za vijijini zinarushwa zaidi kwenye TBC, UTV, ITV, zile za kitaifa. Lakini kule kwenye local radio zao hakuna. Haziko na wananchi hawazisikii. Lakini kama wanazisikia kwamba leo kamati ya nini sijui siasa ya wilaya hiyo ya Muleba wametembelea miradi 1, 2, 3, 4, 5, wamekuta kasoro hii, lakini wamesifia serikali kwa kufanya kazi nzuri ya kujenga shule ngapi na ngapi na ngapi, wananchi wangekuwa wanasikia kule. Lakini tukishakupeleka TBC, ITV, UTV imetosha. Kwa hiyo kwa zile halmashauri wanaofanya hivyo na wametunzwa leo hapa, muendelee kufanya hivyo. Na zile ambazo bado hazijafanya, this is the way to go. Watu wetu wapate taarifa kule. Sababu mkizimwaga Dar es Salaam, who is interested na shule iliyojengwa huko kama Chumu? Shule imejengwa huko Mtende kwetu huko Makunduchi. Huku Dar es Salaam no one is interested, kwenye miji hakuna. Lakini wenyewe wakisikia kule, bwana tumejengewa bwana, kituo cha afya kipya kipo bwana, na watafanya safari kama wa Dar es Salaam walivyofanya safari ya makusudi kwenda kupanda treni mpaka Morogoro, na wale kule watafanya safari ya makusudi wakaone hicho walichoambiwa kimejengwa kipo. Kwa hiyo sambazeni hizi taarifa, sambazeni taarifa, mwatendee haki wananchi, lakini pia mtendee haki dhamana zenu mlizopewa. Hii ndio kazi yenu, ndio kazi yenyewe. Ukifanya vengine hujafanya bado kazi yako vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tendeni haki, nendeni kafanyeni hayo.